نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ رسالة ربه وأدى أمانة ربه، أنار الطريق وأبان السبيل، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. روى الحاكم في مستدرك والطبراني في المعجم الصغير وابن عساكر في تاريخ دمشق وأبو يعلى في حلية الأولياء عن سهل بن سعد الساعدي وعبد الله بن عباس وجابر بن عبد الله وعلي بن أبي طالب وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهم جميعا قالوا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاءني جبريل عليه الصلاة والسلام فقال لي: يا محمد، يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وأعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس. صحح الإمام حاكم ووافقه الذهبي وحسنه الألباني والعراقي. معاشر الإسلام، watukufu wa Islam, ningependa wewe na mie leo hii tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasaya jami'atun nafi'atun. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikituonyesha nasaha zilizoenea kwenye dini yetu na zenye manfaa na zenye faida kwa kila mmoja wetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, jaani Jibril alayhi salatu wassalam, amenijia mimi Jibril alayhi salatu wassalam, faqala li, kisha kanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi vyovyote utakavyoishi, lakini jua kwamba wewe ni mfu, wewe utakufa. Wa ahbib man shi'ta, na mpende yeyote mtakaye, lakini tambua ya kwamba fa innaka mufariquh, lakini tambua ya kwamba wewe utatengana naye huyo mpendaye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, nafanya vyovyote utakavyo, fanya utakavyo, lakini tambua ya kwamba wewe ni mwenye kulipwa kwa hayo yafanyayo. Kisha akamwambia, wa'lam, najua ewe Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, jua ya kwamba heshima ya mu'min ni kisimamo chake cha usiku, wa izzuhu istighnauhu anin nas, na kupata cheo, ukubwa, heshima, nguvu zinapatikana kwa kwake yeye kutoshekwa na yale yaliyokuweko kwa watu, kutoshekwa na kile kilichoko kwa watu. Hapa ndipo kunapopatikana heshima ya mtu. Jibril alayhi salatu wassalam ndiye aliyekuja kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye Allah akieleza kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Yeye Muhammad hatamki kwa matamanio yake, isipokuwa ni ufunuo, ni wahi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahi huo amefundishwa na yule aliyekuwa na nguvu kisawasawa, wa huwa Jibril alayhi salatu wassalam. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaqqi, sema ewe Muhammad, ameteremshia wahi huu Jibril alayhi salatu wassalam kwa haki kabisa itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye aliyekuja kumfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipi alichomfundisha mtume fi hadha alhadith? Katika hadithi hii Jibril anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, akimkumbusha kwamba vyovyote utakavyoishi jua ya kwamba dunia utaachana nayo. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, lakini tambua kwamba wewe ni mfu, wewe utakufa. Kama Allah jalla wa ala alivyomweleza mtume wake, innaka mayitun, hakika kwako wewe Muhammad ni mfu. Wa innahum mayitun, na wao vile vile umma wako wote ni watu watakufa. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, ishapita kabla yake mitume mingine. Afa imata au qutil inqalabtum ala aqabikum, hivi akiuliwa yeye au akifa yeye au akiuliwa, imekuwa kwenu nyinyi kukengeuka katika njia sawa sawa. Hadha Muhammadun, hadha Muhammad. Wa yaqulu Allah wama ja'alna libasharin Min qablika alkhuld, na wala tukujalia kwa mtu yeyote yule kabla yako wewe Muhammad kuwa ataishi duniani milele na milele asipatwe na mauti. Na Jibril anamwambia ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyoishi, tambua kwamba wewe ni mfu, utakufa tu. Wewe utakufa, hakuna njia. Tatizo haliko kwenye kufa, wote ni wafu sisi. Lakini as-sual, mata satamut wa kaifa satamut wa madha ba'da al-maut. Suali, jinsi gani, lini wewe utakufa? Je, unajua siku yako utakayokufa wewe? Suali lingine, kaifa satamut, na jinsi gani wewe utakufa? Utakufa kwa hali gani? Sajidan wa qaima, utakufa hali ya kuwa umesimama mbele ya Mola wako, hali ya kuwa umesujudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Am fil fujuri wal maasi, ama tena je, utakufa wewe katika maasi, kwenye maovu na maasi mbalimbali? Faminan nasi man yamutuna ala alfujur, miongoni mwa watu wapo wanaokufa kwenye maovu. Fasual, kaifa satamut, vipi wewe utakufa? La ahad ya'lam. Walidhalika qala alayhi salatu wassalam, is'alu Allah husna al-khatima. Ndio maana Mtume akatuambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kifo kilichokuwa kizuri, mwisho mzuri, kwa sababu hatujui hatua yetu ya mwisho itakuwaje. Heshima shit. Kisha shajua, ukishajua ya kwamba vipi mimi nitakufa, sal nafsaka madha ba'da al-maut, iulize nafsi yako, baada ya kufa kwangu mimi nitapeleka kitu gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alkayis, qala Rasulullah, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwerevu mwenye na akili timamu ni yule atakayechunga nafsi yake kisha akafanya yale yaliyokuwa mazuri yatakayomsaidia yeye baada ya kufa kwake. Hadha huwa al-aqil, huyu ndiye mwenye na akili timamu, akajua kwamba mimi nitakufa, baada ya kufa kwangu nahitajika niwe na mzigo wa kutosheleza mbele ya Allah jalla wa ala. Qala Allah, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, andaeni mizigo yenu mizuri, hakika bora ya mizigo itakayoandaliwa ni ucha Mungu, ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sha'ir, tazawwadu lilladhi la budda minhu fa inna al-mauta miqatu al-ibad. Andaa mzigo wako kwa yule ambaye hakuna budi kwake yeye kukutana. Hakika mauti, fa innal mauta miqatu al-ibad, hakika mauti ni hatua ya waja wote wanaokuja duniani. Watu mimma janaita wa anta hayyun, kisha tubia kwa yale uliyoyafanya ilhali wewe uko hai. Wa kun mutahayyian, kisha kuwa mwenye kujiandaa kabla raqadi, kabla ya kukutana na Mola wako, kabla ya kufa kwako. Satandam in rahalta bighairi zadin, utakuja kujutia pindi utakapoondoka duniani pasi na kuwa na mzigo wowote wa kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watashqa idh yunadika almunadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Maashara alislam, kipindi hichi ndicho mwanadamu anapofikiwa na umauti akisema kwamba laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ya Rabbi, laiti ungenichelewesha kidogo ili kwamba nikatoe sadaka nikawa ni katika watu wema. Hili analitamani kipindi hicho, hali shambadilika, hali ya umauti shamjia. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin, fama al-ijabatu bidhalika, atajibiwa nini mtu huyu akishatamani hayo? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wala Allah Allah subhanahu wa ta'ala hatoichelewesha nafsi yoyote ile pindi itakapojiwa na ajali yake. Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihi barzakhun ila yawmi yub'athun. Atasema mtu mja atasema pindi mauti ashamhudhuria, ewe Mola wangu mlezi, naomba mimi unirejeshe duniani ili nikapate kufanya tendo jema angalau moja. La'alli a'mal salihan fima tarak, katika yale niliyoacha. Allah anamjibu ya kwamba kalla, koma ewe mwanadamu, kalla, sivyo hivyo ewe mwanadamu, pindi mja wetu atakapokuja kwetu sisi harejei tena duniani, hivyo hayo madai yako sio. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tuyasema huyo mwanadamu akatamani kurejea duniani, lakini hakuna jambo hilo. Wa hakadha ikhwata alkiram, wa andhiri nnasa yawma yatihim aladhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi'u ar-rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal. Hawa wanadamu walidai kwamba hatutaondoka sisi duniani. Maashara alislam, tambua wewe ni mwenye kufa, lakini nini baada ya kufa kwako? Wasaya jami'atun nafi'a. Jibril akimkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwasiyatu thaniya wa ahbib man shit, kisha mpende umtakaye, fa innaka mufariqu, lakini hakika kwako wewe utatengana naye. Uiona yeye mpenda, awe rafiki, awe mke, awe mtoto, awe mama, awe baba, hao wote utatengana nao. Faanian, basi pongezi na hongera liman tahabba fillah wa tafarraqa fillah, pongezi ni kwa wale waliopendana kwa ajili ya Allah kisha akatengana vile vile kwa ajili ya Allah. Hii ndio pongezi yao waliopendana. Almar'u ala dini khalilihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu yuko kwenye dini ya ndugu ya rafiki yake, utafatana naye kwa yale aliyokuweko nayo. Ukikaa na mwema atakuambukiza aliyokuwa mema, ukikaa na muovu atakuambukiza maovu. Lakini siku ya Kiyama yatakuja majuto, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto yangu mie, laiti yangu mimi nisingemfanya fulani kuwa ni kipenzi changu, kuwa ni rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa yakini yeye amenipoteza katika utajo, katika Qur'an, amenipoteza mimi kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kunijia mimi. Maashara Islam, ahbib man shit fa innaka mufariqu, pende umpendaye, lakini tambua kwamba wewe utatengana naye. Ikhwata alislam, yaqulu Allah al-akhilla, wapendanao, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui. Kwa sababu gani? Washatenganishwa. Ashabu al-yamin ma ashabu al-yamin wa ashabu al-shimal ma ashabu al-shimal, watu wa kuliani watakuwa na watu wa kuliani. Ikiwa rafiki yako atakuwa kushotoni, mshatenganishwa tayari. Al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqun, wapenda nao siku hiyo, siku ya Kiyama, baadhi kwa baadhi watakuwa ni maadui. Hakuna kusaidiana. Duniani utamsaidia rafiki yako, duniani utamsaidia mkeo, duniani utamsaidia mwanao, duniani utamsaidia baba yako na mama yako, lakini laisa dhaka al-yawm, sio siku hiyo, siku ya Kiyama. Ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende umpendaye, awe ni rafiki awe ni nani, mpende utakavyompenda, lakini tambua kwamba wewe utatengana naye. Jaa arabi, Ila Nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja bedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuuliza ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama kitasimama lini? Qala alayhi salatu wassalam, ma a'dadta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Faqala hubbu Allah wa rasulahu. Bedui akasema, ya Rasulullah, sina maandalizi yoyote isipokuwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faqala alayhi salatu wassalam, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa na yule aliyempenda. Waqala alayhi salatu wassalam, yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa na yule ampendaye. Ikiwa kama ulimpenda Allah, ulimpenda mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukafatisha yale yote aliyokuagiza, utafufuliwa naye mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasalu Allah ta'ala an yaj'alana minhum. Ma'ashara al-Islam, enyi watukufu wa Islam, al-akhilla ba'dhum yawma'idhin ba'dhum li ba'd yawma'idhin aduwwun illa al-muttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu. Alwasaya thalitha, qala Jibril alayhi salatu wassalam, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, nafanya vyovyote utakavyo, lakini tambua kwamba wewe kwa hicho ulichokifanya wewe ni mwenye kulipwa nacho. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jema lolote lile la kheri kwa udogo litakavyokuwa, basi kheri hiyo utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya jambo lolote la shari kwa udogo litakalokuwa, basi utakutana nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul kullu ya'mal ala shakilatihi farabbukum a'lam biman huwa ahda sabila. Sema ewe Muhammad, kuambia umma wako, basi kila mmoja na afanye kwa njia yake. Mola wenu mlezi yuwatambua ni nani aliyeongoka katika njia yake ya sahihi, na afanye kila mmoja anavyotaka kwenye njia yake. Mwenye kufanya kheri na afanye, Allah anamjua kwamba hili ni la kheri. Mwenye kusema ya ukweli basi na yaseme ya ukweli, Allah anajua kwamba hili la ukweli. Na yule vile vile yule aliyesema ya uongo, basi Allah vile vile anajua kwamba haya ya uongo. Wa'mal ma shi't fa innaka majziyun bihi, fanya vyovyote vile utakavyofanya, lakini tambua ya kwamba wewe ni mwenye kulipwa juu ya hayo, na hayo yote ni yenye kukusanywa kwenye kitabu chako. Wa wudia alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, kisha kikawekwa wazi kitabu, akaona yule mwovu akiwa hali ya kuwa ni mwenye na hofu kwa yale aliyomo ndani yake. Wayaqulun, kisha waseme ya kwamba ya wailata, majuto yangu mimi, mali hadha alkitab, kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu gani hichi? Hakikuacha dogo wala kubwa lake, isipokuwa yote yamehudhurishwa kwenye kitabu hichi. Kisha akayakuta yote aliyofanya, wawajadu ma amilu hadira, akayakuta yale yote aliyofanya kuwa yote yamehudhurishwa ndani yake. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Maashara alislam, tambua ya kwamba wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, kwamba kile unachokifanya wewe mwanadamu jua ya kwamba chote hicho kimeandikwa, kiko ndani ya kitabu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila kuu dogo na kubwa lake lote yameandikwa kwenye mistari. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hivyo wanadhani wao, hivyo wanadhania wao wanadamu. Am yahsabuna, hivyo wanadhania hao wanadamu, anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi kwamba sisi hatusikii yale maneno yao ya siri na minong'ono yao.
Wanayonong'ona wanadhani kwamba si hatusikii. Allah anasema bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, hapana, sio hivyo, ndivyo hivyo hivyo mitume yetu, wajumbe wetu ni wenye kunukuu yale yote mnayosema, sawa mnong'one, sawa mfanye siri, sawa mzungumze waziwazi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Maashara alislam, enyi watukufu wa Islam, wasaya jami'atun nafi'a, wasaya jami'atun nafi'a. Fakaifa idha jama'na liyawmin la rayba fihi. Allah sema fakaifa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi, vipi siku ambayo tutakaowakusanya wao kwa siku ambayo haina shaka ndani yake. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kisha ilipwe kila nafsi kwa kile ilichokichuma. Wa hum la yudhlamun, ilhali wao hawatudhulumiwa kwa yale malipo yao watakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale watakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, waikumbuka siku hii? Je, unakumbuka kwamba matendo yako ni yenye kuandikwa? Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hakika mnao nyinyi wenye kuhifadhi matendo yenu, waandishi, kiraman katibin, wakarimu na waandishi wazuri. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yale yote myafanyayo. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hata mtu yoyote yule mwenye kutamka neno lolote kumwambia ndugu yake Muislamu, kumwambia ndugu yake Muislamu kwa neno lolote lile, isipokuwa liko ndani ya kitabu kile alichoandika malaika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Muadh, ya Muadh, ewe Muadh, alaika bihadha, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameshika ulimi wake, zuia ulimi wako. Muadh anamwambia ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam kullah, ya Rasulullah, hivi sisi tutachukuliwa, tutahesabiwa kwa yote tutakayozungumza? Qala ya Muadh, thaqlatka ummuka, akuache wewe mamako. Ikiwa kama mpaka leo hujui kwamba yote utakayoyazungumza yanaandikwa, akuache basi mamako. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matendo yetu yote yenye kuandikwa, maneno yetu yote tunayoyazungumza, hususan katika kipindi cha fitna, kwa yule asiyejua bora kunyamaza na kufunga mdomo wako kuliko kuzungumza jambo lolote usilolijua, kwa sababu jambo lile ni lenye kunukuliwa ndani yake, na hilo utakuja kuulizwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sizungumze zungumze tu kwa vile unavyotaka, kwa matakwa yako ya nafsi yako, jua hilo utakuja kuhesabiwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hayo yote ni matendo yenu tumeyathibiti. Faman wajada khaira falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillah wa kafa, salatu wassalamu ala man la nabiyya wa ba'd. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kwamba faman wajada khaira falyahmadillah, yeyote atakapokutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala na yale yaliyokuwa ya kheri, basi namshukuru Allah, nasema alhamdulillah. Waman wajada ghaira dhalika, na yeyote atakayekutana kinyume na hayo, kinyume na kheri, fala yalumanna illa nafsahu, basi asilaumu yeye isipokuwa ailaumu nafsi yake, kwa sababu haki shabainishwa. Maashara alislam, enyi watukufu wa Islam, wasaya jami'atun nafi'a, nasaha zilizoenea na zenye faida.
Alwasiyatu arrabi'a, qala Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lam, najua ewe Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, jua ewe Muhammad kwamba heshima ya mu'min ipo kwenye kusimama kwake kisimamo cha usiku. Heshima inapatikana kwenye kusimama mja kisimamo chake cha usiku, na ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba alaikum biqiyamul layl fa innahu da'bu salihin qablakum, juu yenu nyinyi kisimamo cha usiku, kwa hakika hii ni desturi ya wema waliotangulia kabla yenu. Wa mardatu min rabbikum, na ni kutafuta radhi zitokazo kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Wa mukaffiratu lisayiatikum, na vile vile hicho qiyamu layl ni chenye kufuta madhambi yenu. Wa matradatun liddai fil badan, na vile vile kisimamo cha usiku ni chenye kufukuza magonjwa katika mwili wa mwanadamu kwa kwake yeye kuamka usiku na kutekeleza ibada. Qala Amr bin Abasa radhiyallahu ta'ala anhu, Amr bin Abasa amesema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu salatu asma, ewe Mtume, ay asma ay mustajabu duaahu, ni swala gani yenye kuitikiwa dua zake? Ni swala gani yenye kuitikiwa dua zake? Qala alayhi salatu wassalam, salatuka fi jawfi al-layl, ni swala yako wewe kwenye kipande cha usiku. Swala hii inaitikiwa dua zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salatuka fi jawfi al-layl. An Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu yaqul inna Allah yanzil fi kulli yawm ila as-sama'i ad-dunya fayaqul man yad'uni faastajibu lahu wa man yas'alni fa'u'tiyahu wa man yastaghfir li fa'aghfir lahu. Abu Huraira apokea hadithi kwa Mtume akisema, Mtume asema ya kwamba Allah Jalla wa Ala ashuka kila siku kwenye usawa wa dunia, kwenye mbingu iliyokuweko sawa na dunia, kisha ananadi Allah Jalla wa Ala katika thuluthul akhir, theluthi ya mwisho ya usiku, ni nani aniombe mimi ili mimi nimuitikie, fa astajibu lahu, ili nimjibu dua zake. Wa man yasalni fa'utiya, na ni nani aniombe mimi ili nimpe kila alichoniomba. Kipindi cha usiku, maradhi, shida, matatizo, kipindi hicho Allah na ananadi yuko wapi yule ili niweze kumuitikia. Maashira alislam, tuko wapi kipindi hicho? Wende kawa wengi kati yetu tukawa tumelala. Ayu salati asma, sala gani yenye kuitikiwa dua zake? Qiyamuhu fi jawfi al-layl wa sharafu al-mu'mini fi qiyam al-layl, qiyamuhu bil-layl, na heshima ya mu'min ipo kwenye kusimama kwake usiku. Na Uislamu umewepesisha jambo hili mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba man salla al-isha fi jama'ati fakaannama salla nisfa al-layl, yoyote atakayeswali swala ya isha kwa jamaa basi ni kana kwamba vile amesali nusu ya usiku. Wa man salla al-fajr fi jama'atin fakaannama salla al-layla kullah, yoyote atakayeswali sala ya alfajiri kwa jamaa kana kwamba mtu huyo ameswali usiku mzima. Wepesi wa dini ya Uislamu, ad-dinu yusrun, ad-dinu yusr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arba'a rak'atin ba'da al-isha ta'diluhunna bi'adlihinna lailatul qadr, rakaa nne baada ya sala ya isha, rakaa nne baada ya sala ya isha malipo yake yanaoana na malipo ya Lailatul Qadr.
Hatuzungumzie Lailatul Qadr, wepesi wa dini ya Uislamu. Rakaa 4 zikawa kwamba malipo yake ni miaka 83 na ziada. Rakaa 4 baada ya Isha. Famadha turidu baada dhalik? Kitu gani unachokitaka baada ya hapo? Maashara alislam, hakadha alislam, fahiya wasiyatun jami'atun nafi'a. Alwasiyatu alkhamisa wal akhir. Qala Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba wa izzuhu istighnauhu ani nas, na utukufu wake mtu huyu ni kutoshekwa na yale ya watu. Allah akituambia wala tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi, na wala usikodoe macho yako kwa yale ambayo tumewaneemesha hao wengine tusiokupa wewe, usikodoke macho yako kwa mali za watu. Minhum za'rat alayati dunya, hayo ni mapambo tu ya dunia. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na riziki ya Mola wako mlezi Allah ni bora, ni yenye kubaki. Wa'mur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wako wa nyumbani kwa swala. Wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzuquka, sisi ndio tunayekuruzuku. Kwa nini ukodoe macho kwa mali za watu? Watu hawa sifa yao la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu kwa kuwang'ang'aniza, hawaombi watu kwa kuwang'ang'aniza. Naomba naomba, kwa sababu kuomba kunavunja heshima ya mtu. La tasalanna bani adama hajatan was'alillaha was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, usimuombe mwanadamu shida yoyote, bali mwelekee yule ambaye milango yake haifungwi, ambaye ni Allah. Umeshikwa na shida, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, naomba unitatulie shida zangu. Qala alayhi salatu wassalam, man nazala bihi faqatun faanzalaha linnas faanzalaha binnas yushiku Allah alla yarfa'a anhu, yeyote atakayechukiwa, atakayepatwa na ufakiri, kisha ufakiri wake akaupeleka kwa watu kwamba watu ndio watakaoniondoshea ufakiri huu, huenda ikamfikia mtu huyu ufakiri wake Allah asiuondoshe milele na milele, kwa sababu kawaelekeza kwa watu. Waman nazala bihi faqatun faanzalaha billah wa ni'ma billahi ta'ala. Yeyote atakayeteremkiwa, atakayepatwa na ufakiri, kisha ufakiri wake akauelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yushiku an yanzila Allahu bihi rizqahu ajilan au ajilan, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampa yeye riziki yake hapa duniani au kesho akhira, mahala popote, wakati wowote ukapewa, kwa kuwa muelekeza riziki yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighnauhu anin nas, mwanadamu gani analidhia kuombwa? Kila siku wewe ombwa, kila siku wewe mtu anakujia, bwana naomba naomba naomba, mpaka yule unayemuomba mwisho wa siku kazidi yule. Unashusha heshima yako. Wewe umejaliwa na heshima na Allah subhanahu wa ta'ala, ilinde heshima yako, omba pale inapopaswa kuomba, lakini usielekeze shida zako. Shida zako zielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu akubaliaye kuombwa mara kwa mara, na ndio pale mshairi akasema, la tasalanna bani adama haja, msimuombe mwanadamu haja yote. Was'alillaha alladhi was'ali alladhi abwabuhu la tuhjabu, na muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Inna Allaha yaghdibu in tarakta su'alahu, Allah achukia pindi unapoacha kumuomba. Wa bani adam hina yusalu yaghdab, na huyu mwanadamu pindi aombwapo achukia, yeye hapendi kuombwa mwanadamu. Kwa nini muelekee mpaka kubadilisha na kutusi, avunje heshima yako? Kwa nini muelekee mwanadamu huyu? Linda heshima yako akhi muslim. Wasiyatu jamia nafi'a, si maana haifai kuomba, lakini omba pale inapopaswa kuomba. Maashara alislam, Enyi watukufu wa Islam, alwasiyatu alakhira as-sadaqatu billah, lianna as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Kwa sababu wasia wa mwisho kujitolea sadaka mali zetu kwa kila mmoja wetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakika ya sadaka inafuta madhambi kama vile maji yanavyouzima moto. Ni Allah Allah kwa kila mmoja wetu alione jambo hili kwamba ni la kwake, niye nahitaji kusamehewa madhambi yangu, ili nisamehewe madhambi yangu, mali yangu hichi kidogo nikitoe nikitangulize kwa Allah ili nisamehewe madhambi yangu. Kuna muhtajin, wenye kuhitaji mbalimbali, maskini, wajane na kadhalika na kadhalika, ambao zama tulizokuweko nazo hao wote wamesahaulika, mpaka jamii ikaja ikawa ni omba omba, na omba omba ikawa ni wengi zaidi, kwa sababu wenyewe Waislamu tumewasahau kwamba wao wana haki zao kwetu sisi. Zile sadaka tunazozitoa, labda utakayoitoka msaidia maskini, unamzuia yeye asije kuwa omba omba. Ukizuia unamfanya aje kuomba kwako wewe kwa hali yoyote ile. Lakini misikiti yetu inaimarishwa na sisi wenyewe, hivyo tukithirisha sadaka zetu tunazozitoa kwa ajili ya kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasaidia wengineo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر